Ahowa uliba mapo uliba sikajamo muntu sinyelile atwele unkikulu nkangali kangi ntitu.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nawakaribisha tena kwenye tamthilia bomba ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Leo tunapata kumwona mjomba wa Diba akizungumza na kusema kwamba mwanadada ambaye anataka kumwoa Diba ni mwanadada ambaye ni mweusi sana na haiwezekani. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunaona mwanadada akiwa anamsikiliza naye akiwa anamsapoti kwa nini Diba aoe mwanadada ambaye ni mweusi sana. Na mwanadada huyu tunamjua kwamba anaitwa Ana. Unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukija katika upande wa pili, tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Naila. Leo tunaona kwamba akimshauri Eva na kumwambia kwamba usiyasikilize maneno ya mama wala ya mtu yoyote, kwani Bill anakupenda sana na pia anakuhitaji. Unadhani itakuwa vipi? Lakini tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Eva, leo tunaona kwamba akitabasamu baada ya kuwa Naila amemwambia kwamba Bill anampenda sana na mapenzi yake hahitaji yavunjike, kwani anampenda na ana matarajio makubwa. Lakini tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Vivian, leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Meli kwamba ana kifua. Unadhani anamaanisha nini? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumwona mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Michael, ambaye mwamba huyu ndio mme wa Meli. Leo tunaona akiwa ametulia na wakiwa wanazungumza na mama yake. Lakini pia tukija katika upande huu leo tunaona mama ambaye tunamjua kwa jina la Glory leo akiwa amekutana na Meli na wakiwa wanazungumza na mama. Leo tunaona akimwambia mwanae, kwani kuna shida gani? Mbona kama kuna kitu ambacho hakipo sawa na unanificha? Lakini pia tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Mel, leo anasema kwamba hata ajui aanzie wapi, kwani unadhani mwanadada huyu hana kitu gani ambacho kinamsumbua na hahitaji mama huyu akijue. Lakini pia tukija katika upande huu tunaona mama akiwa ametulia na kumsikiliza Meli anataka kuongea nini, kwani kuna kitu ambacho anaona hakipo sawa. Na mama leo tunaona akiwa ametulia akimsikiliza mwanadada kitu gani ambacho anamficha. Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kumwona mama Michael leo akizungumza na kumuuliza mwanae, kwani kuna kitu gani ambacho mimi unanificha? Kwa sababu wewe kila kitu ambacho kilikuwa kinakutokea wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kuniambia, na leo hii naona kama kuna kitu hakipo sawa, yaani kuna kitu unanificha. Unadhani Michael kuna kitu gani ambacho anamficha mama yake na kitu hicho hakijui? Je, unataka kujua itatokea nini? Lakini pia tukija katika upande wa pili leo tunapata kuona Frankie na Bill. Leo tunaona Frankie akiwa anazungumza na kusema mwanadada hakijua, unadhani itakuwa vipi? Leo tunaona Frankie akiwa na mtoto akiwa amembeba, lakini mtoto huyu tunaona kama amefanana na watu hao, tunajua kwamba ni mtu na brother. E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya, na pia niseme asante.